Would you like to speak more fluently and confidently in English?
What's up, everybody? I'm Yasin. Welcome to the slang word of the day. Slap. One more time, slap. Ukisema neno slap, tafsiri yake ni kumzabua mtu kofi, lakini kwenye upande wa slang, yani Kiingereza cha mtaani, ukizungumzia casual English au informal English, tunatumia neno slap kwa tafsiri ya amazing au awesome au great, kitu kizuri fulani au sifa fulani ya uzuri au sifa fulani ya kitu kuwa katika hali fulani ya juu kiubora, ndio tumia neno slap. Kwa mfano ukisema my English really slaps, Kiingereza changu sasa hivi kiko vizuri sana. Pia ukisema that car slaps, ile gari da iko vizuri. Tunga sentensi hapo chini kutumia neno slap, nitapita kupa mrejesho, utakuwa umejiongezea kitu kwenye mazungumzo yako ya Kiingereza. How late are you open? Huu ndo msemo wa kisomi kabisa ambao sisi Waingereza tunautumia kuuliza, je, ni muda gani nyinyi mnakuwa wazi? Kwa mfano kama ni kwenye ofisi au kwenye duka au sehemu yoyote ambayo inatoa huduma, unataka kujua ni muda gani ambapo wewe ukienda unaweza kupata huduma bila kuchelewa, ndio unatumia msemo huo, how late are you open. Hatusemi how late are you close, ni kosa. Unataka kusema how late are you open. Sikia matamshi, how late are you open. Sisemi how late are you open. Natumia kulinki maneno hapo. You nimelinki na open kwa kutumia wa sound. Kwa hiyo unasema how late are you open? Na kwenye kujibu utasema, utaweka tu saa pale. Mtu akikuuliza how late are you open, unaweza kusema tu 5 p.m. How late are you open? 22 hours. How late are you open? Maybe 6 p.m. How late are you open? 12 a.m. How late are you open? 10 a.m. Mimi naitwa Yasin. Hem, tujifunze utofauti kati ya attend na attend to. Naona kuna watu wanakosea sana. Tunatumia attend kama kitenzi kwa tafsiri ya hudhuria, yani ni sawa kusema go to au be present somewhere. Kwa mfano kusema I will attend English class every day. Au za kusema I didn't attend your sister's wedding because I was so busy. Pia tunatumia attend to kwa tafsiri ya kushughulikia jambo fulani, yani to handle something. Kwa mfano ukisema the doctor has attended to the people who were injured in the Russia-Ukraine war. Au za kusema I will attend to that problem later. Nafikiri sasa utakuwa umeshajua tofauti kati ya attend na attend to. Tunga sentensi hapo chini, mimi nitapita kupa mrejesho. Kumbuka kwamba Hi everybody, I'm Yasin. Today we are going to learn the idiomatic expression to wrap your head around something. One more time, to wrap your head around something. Ukisema to wrap your head around something, tafsiri yake ni to understand, yani kuelewa. Hapo unaweza kusema to wrap your head around something au kusema to wrap my head around something kama ni wewe. Kwa mfano ukisema when you teach English via TikTok, I don't wrap my head around it. Unapofundisha Kiingereza kupitia TikTok, da sielewi. Pia ukisema if you use this language, I think you will wrap your head around it. Ukitumia lugha hii nadhani utaelewa. Kwa hiyo unatumia wrap your head around something. She doesn't wrap her head around it. Yeye huwa haelewi, yeye mwanamke huwa haielewi. Kwa sababu she doesn't wrap her head around it. Tunga sentensi hapo chini kutumia wrap your head around something. I'll give you the feedback right away. What's up everybody, I'm Yasin. Today we are going to learn the phrasal verb hold on. One more time, hold on. Tunaendelea kujifunza Kiingereza leo tunasoma kitenzi kirai hold on. Sikiliza matamshi, sisemi hold on, nasema hold on. Unaunganisha na kuwa kama neno moja. Hold on. Hii tafsiri yake wait, yani subiri. Mfano wa sentensi ukisema hold on a minute, I'm coming. Subiri dakika moja nakuja. Tunga sentensi hapo chini kutumia phrasal verb hold on. Nitapita kukupa mrejesho, utakuwa umejifunza vya kutosha. I'm Yasin. Today we are going to learn the difference between fun and funny. Let's get started. Tujifunze matumizi ya fun na funny. Tunatumia fun na funny katika mazingira ya vitu vyenye furaha, lakini yanatumika tofauti. Tunatumia fun katika vitu ambavyo vinakufanya ufurahi au ufaidi kuviona au kuvisikia. Mfano, I'm going to the beach to have fun. Speaking English is fun. Practicing English is fun. Watching football is fun. Hiyo ndo matumizi ya fun. Tumia funny katika mazingira ya vitu vinavyokufanya ucheke. Kwa mfano kusema Joti is funnier than Masanja. Watching comedy film is funny. She is so funny. My wife was so funny.
Tunga sentensi hapo chini kutumia fun na funny, nitapita kupa mrejesho utakuwa umejifunza vya kutosha. Thank you. Hey, what's up everybody? I'm Yasin. Welcome to my everyday English speaking course, giving you fantastic lessons and quick tips to help you learn to speak English comfortably just like a native speaker here at PlanetEnglishClub.net. Today we are going to learn the phrasal verb hand over. One more time, hand over. This means to pass something to somebody. Ukisema hand over, tafsiri yake ni kupitisha kitu kwa mtu, yani kama ni fursa kumpa mtu kazi fulani asimamie labda mradi fulani, ndo natumia hand over. Mfano wa sentensi ukisema my boss handed over a big project to me, bosi wangu alipitisha mradi mkubwa kwangu. Drop your example sentence in the comment section below, I'll give you the feedback. Tunga sentensi yako hapo chini, mimi nitapita kupa mrejesho. Our today's phrasal verb is hand out. One more time, hand out. This means to give or distribute. Example sentence, I will hand out a test to each student personally. Drop your example sentence in the comment section below. I'll give you the feedback right away. Hey, what's up everybody? I'm Yasin. Welcome to our today's phrasal verb, get around. One more time, get around. Tunakwenda kujifunza kitenzi kirai get around. Kwa lafudhi ya Kiingereza tunasema get around, lakini kwa Marekani wanasema get around. Kwa hiyo unachagua lafudhi mojawapo kati ya hizo, kwa sababu mimi ni tajiri wa lafudhi za Kimarekani na Kiingereza, na zote utazipata hapa PlanetEnglishClub.net. Yes, unaposema get around, tafsiri yake nini? This means to do something that you have wanted to do or delayed doing. Kufanya kitu ambacho umetaka kukifanya au umechelewa kukifanya, na mara nyingi inafuatiwa na kihusishi to, alafu pia inafuatiwa na kitenzi katika ing. Kwa mfano sentensi ukisema the weather was so nice last weekend. I finally got around to doing the cleaners. Hiyo ni ya kwanza, lakini ya pili utasema you need to get around to doing these dishes. Why don't you like to get around to speaking English? Tunga sentensi hapo chini kutumia get around, nitapita kupa mrejesho, tutakuwa umejifunza vya kutosha. Hey, what's rocking everybody? Welcome to our today's phrasal verb, workout. One more time, workout. This means to exercise. Ukisema workout, tafsiri yake ni kufanya mazoezi, yani to exercise. Kwenda gym, kufanya mazoezi, kunyanyua chuma na vitu kama hivyo. Yes, labda uwanjani mpira na vitu kama hivyo. Unatumia workout kufanya mazoezi. Example sentence kwa mfano, I have a healthy lifestyle. I eat right and work out at the gym twice a week. I can't work out today. I'm so tired. Tunga sentensi hapo chini kutumia workout, nitapita kukupa mrejesho toka umejifunza vya kutosha. Kumbuka phrasal verbs ni njia nzuri sana ya kutumia maneno hayo kwenye mawasiliano uonekane una Kiingereza cha juu kabisa. Wazungumzaji wote wazawa wanatumia phrasal verbs. Wewe je? Habari zenu, naitwa Yasin. Hebu leo tujifunze hiyo hapo. Good riddance. Hatutamki riddance jamani. Tunasema riddance. Hiyo ulimi unakuwa unanasia juu kama unataka kutamka neno dada, lakini unanasia, unakuwa unazuia usitamke, alafu unaruhusu hewa na sauti itokee puani. Riddance, riddance. Hatusemi riddance, tunasema riddance, unatumia glottal stop. Hivyo ndio Kiingereza kinavyotaka. Good riddance. Ukisema good riddance, tafsiri yake ni afadhali mtu au kitu fulani kimeondoka, yani hakipo na kwamba sasa hivi tunapumua. Ndio unasema good riddance. Good riddance to those who hate me. Good riddance to my demanding boss. Good riddance to my ex-girlfriend. Good riddance to bad people. Good riddance to fake news. Good riddance to everybody who knows the truth. Good riddance to you. Good riddance to the gospels. Good riddance to the fake news. Good riddance to yeah. Tunga sentensi hapo chini kutumia good riddance. I'll give you the feedback right away. Utakuwa umetisha sana kwenye Kiingereza na hivyo ndio tunavyoongea sasa. Yeah. Hey, what's up everybody? I'm Yasin. Welcome to my program, and today we're going to learn the phrasal verb hand back. One more time, hand back. This means to return something. Ukisema hand back, tafsiri yake ni kurudisha kitu. Hapa tunazungumzia vitu ambavyo pengine sio vya kwako. Mfano labda unamwambia mtoto, hey, that toy isn't yours, hand it back. Hey, huo mdoli sio wa kwako, rudisha. Yes, be sure to write your example sentence in the comment section below. I'll give you the feedback right away. Habari zenu, leo tunakwenda kujifunza msemo wapo spill the beans. To spill the beans tafsiri yake ni to reveal a secret, kufichua siri. Unatumia hiyo hapo mfano huo. Mfano kusema my boss has told me everything. You're not supposed to spill the beans.
Tunga mfano wako sentensi hapo chini, nitapita kupa mrejesho kwa majifunzo ya kutosha.